Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Hello guys, mambo vipi? Uko poa? Mimi niko poa kabisa. Leo bwana, kupitia PMTV2 tumekuja na bonge la story. Najua utatamani sana kujua kama mimi mwenyewe navyotamani kukujuza. Hivyo basi, je, una habari ya kwamba Calisah bwana ameokoka? Unaambiwa sasa hivi bwana Calisah amekuwa swala tano. Kama ufahamu Calisah, basi hakikisha unaungana na mimi mwanzo mwisho ili niweze kukupa za ndani ndani. Bwana, katika za ndani ndani siku ya leo bwana, kwa somfahamu Calisah ni mwana mitindo na pia tushie kumuona kama judge kupitia mambo ya modeling, na hapo nyuma alishai pia kuwa modo na ni mtu fulani ambaye ni maarufu sana kwenye sekta nzima katika mambo ya modeling, na ule muonekano wake umempelekea zaidi na zaidi kuwa kivutio tunaweza kusema cha wadada wengi, wengine wanasema kama my crush. Na ikampelekea sana wadada wengi sana kuweza kuvutiwa kupitia muonekano wake. Hivi juzi juzi kupitia media fulani, Calisah tumemwona amefanya exclusive interview na kaulizwa kuhusiana na yeye sasa hivi nasemekana kama ulikuwa hujui, Calisah bwana ameokoka, amekuwa swala tano. Sasa watu wakashangaa, sasa inakuwaje kwaje? Ni kitu gani ambacho kimempelekea yeye anavyosema ya kwamba baba yake ni mtu mkubwa sana na ni katika masuala mazima ya dini na pia ni mwandishi wa vitabu vya dini. Pengine hapo zamani alikuwa amekosea njia yeye anavyosema, lakini sasa hivi baada ya kujirudi na kujiangalia anapoelekea na kuweza kujitambua zaidi katika masuala mazima ya kiimani, basi imempelekea yeye sasa hivi kuweza kuokoka anavyosema. Hiyo tunasema sisi kwenye dini ya Kiislamu sijui niwekaje, lakini kwa Wakristo wanasema kuokoka, kwamba imempelekea kuweza kuacha mambo fulani ya kidunia. Na katika interview akaulizwa baadhi ya maswali tofauti tofauti ikiwemo swala zima la labda kutumia kwende labda okay fine umeokoka, labda pengine sasa hivi tusitegemea labda kukuona kwenye maclubs au vipi uko kwenye DMs watoto inakuaje? Maswali fulani hivi ya kiuchokozi chokozi, na Calisah akajibu ya kwamba sasa hivi bwana maswala mazima ya pombe yako mbali, hataki kabisa kusikia. Na kuhusiana na kazi yake ya muziki, kwa sababu ameshaamua kukaa kwenye misingi ya dini ya Kiislamu, amesema ya kwamba ataanza kupunguza, kwa sababu sio kama watu waendelee kumtafuta, wamemtafuta, lakini kutokana na imani yake sasa hivi ilivyomjenga ni kwamba atakuwa amestop. Watu wengine kumuuliza, je, itakuwaje kwenye swala zima la Video King tutegemea labda kukuona kwenye muziki, na akasema kwamba sasa hivi bwana mambo yeye hataki kabisa, amestop. Msimamo wake ni ule ule, ila kama yeye sasa hivi anasema yupo katika kujibrand zaidi kwenye kuzalisha products zake, yeye kama yeye mwenyewe na kuweza kujisimamia, na kama ataweza kufanya kazi ya sanaa endapo itakuwa hai affect kwenye masuala mazima ya imani yake ya kidini ya Kiislamu. Hivyo basi aliongea mengi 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 sana kupitia kwenye hiyo exclusive interview na kusema ya kwamba watu wengi wamekuwa wakimtazama sasa upcoming kama role model na kwa mambo ambayo alishia kuyafanya. Anasema ya kwamba kama alishia pia kuvunja ndoa za watu, ameomba msamaha bwana kupitia exclusive interview na vitu vingine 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 ambavyo pengine ashaye kuwakosea watu, na kwa sababu tushie kumzoea kumuona Calisah katika mambo fulani vya kidunia dunia sana. Kwa sasa hivi bwana Calisah kashakuwa shehe, swala tano kama anavyosema, yani hataki mahusiano nje ya ndoa na ana miezi kama 6 hajaingia katika mahusiano. Hivyo basi kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu kashapata kuweza kujua funzo la madhara ya kuweza kuwa na mpenzi alafu mnafanya labda pengine tendo la ndoa, yeye anavyosema kwa imani yake. Kwa kuna vitu vingi vingi hapo katikati vinakuwemo. Na wale ambao bwana dada zangu na mimi mnaopita kwenye DM kule mnamtumia baadhi ya vitu vya ajabu ajabu, kasema hataki kabisa ya mambo, na mkiendelea akasema atawazalilisha. Hayo ni maneno yake Calisah bwana. Una jambo gani labda la kumshauri au una jambo gani ambalo la kuweza kumwambia maoni yako au pengine wewe unalionaje hilo swala? Basi kama Zuchilk mimi hapa naweza kusema kikubwa tu tunaendelea kukumbusha, hakikisha umesubscribe, umelike pamoja na comment, na uende uka drop comment yako hapo, kwa sababu comment yako ni muhimu sana. It's a girl here Zuchilk, endelea kutufuatilia hapa hapa kupitia PMTV2 kwa sababu burudani zipo nyingi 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 nyingi.